Okay, bwana, hopefully utakuwa unafahamu msalaba wa kufanya vibaya kwa timu anaubeba nani. Nadhani utakuwa unafahamu kocha ama head coach huwa na kesi ama swali la kujibu endapo kikosi chake kitafanya vibaya katika michuano mbalimbali ama ligi mbalimbali. Hichi kitu ambacho amekikataa kabisa kocha Fadlu Davids katika msimu huu wa 2024 2025 baada ya kukabidhiwa kikosi cha Simba Sports Club. Taratibu ambazo ameweza kuziweka Fadlu Davids ni kiashiria tosha kwamba hataki masiala na kibarua chake. Hayupo tayari kibarua chake kiweze kuota nyasi kwa makosa ya watu wachache. Hivi leo ameweza kutudhihirishia hili kwa kitendo ambacho ameweza kukifanya kwa wachezaji ambao wameweza kutajwa na uongozi wa Simba Sports Club. By the way, kwanza kabisa nipende kukushukuru ambaye umeisha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya 10 subscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kufanya poa katika idara nzima ya michezo. E bwana, leo hii mapema uongozi wa Simba Sports Club umeweza kushare nasi story na kuelezea sababu za kocha Fadlu Davids kuwafukuza mazoezini wachezaji kadhaa baada ya sababu ambazo ameweza kuziainisha yeye mwenyewe. Miongoni mwa sababu ambazo ameweza kuziainisha ni utovu ama uchelewaji wa mazoezini, lakini pia vitendo ambavyo vinaashiria utovu wa nidhamu, ratiba ambayo ameipanga kwenda kinyume ama I mean, wachezaji wamekuwa wakienda kinyume na ratiba ama taratibu ambazo amekuwa akizipanga. Lakini pia wachezaji hao wameisha rejeshwa mazoezini, wameendelea kuungana na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia wachezaji hao kwa majina ambao waliweza kutajwa ni Che Malone Fondoh, Shomari Kapombe, Joshua Mutale, Kelvin Kijili na bwana Nouma. Bwana, issue hii imeweza kuaksi kwamba Fadlu Davids ni kwa namna gani amepania kukinyosha kikosi cha Simba Sports Club na kuhakikisha kinaenda katika utaratibu ulionyooka. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na kitendo hichi ambacho Fadlu Davids ameweza kukifanya. Je, ni sahihi ama unahisi kinaweza kaleta mahusiano mabaya ama kutokuelewana baina ya kocha na wachezaji? Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, utakuwa umetisha zaidi ile kinomanoma. Call me Gidi, until next time, I'm out. Ciao.